Habari zenu ndugu zangu walioko mbali na sisi, nchi tofauti tofauti, walioko Marekani, walioko hapa kwetu kambini Nyarugusu na hata walioko DRC Congo. Nimewasalimu kwa jina la Yesu. Waislamu pia assalamu alaikum. Na hii hapa ni TWM, na pia ukishamuona kaka mkubwa hapa ujue kwamba ni misaada ndo ambao inatendeka, na sio wengine tena, ni wale wale madada ambao unawatambua kwa kila siku ambao wanasaidia watu wa kijiji chao cha R1, yani RM. Na pia hii hapa ni TWM, hatutaki kuwaacha. Nadhani mara ya kwanza mliona walisaidia wamoja, nadhani wote mlimshuhudia. Na pia leo tumekuja kumalizia kwa Mama de Village, yani mkuu wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji ndio tunamuita hivyo. Leo ndo tupo kwake, ndo kama unamuona pale mama mwenyewe ndo huyo. Na pia msaada wenu ndugu zangu umefika kabisa, na kaka atakuwa na mengi sana ya kuongea, mimi nisije nikaongea sana. Ni kukumbusha kwamba hii hapa ni TWM Mtajiri wa Moyo TV, na pia tumefungua akaunti mpya, tumeachana na ile akaunti yetu ya zamani na tumeshakuwa na akaunti mpya. Nenda pale ukasubscribe, kulike na comment, hata kushare, utakuwa umetusaidia vitu vingi zaidi, kwa sababu bila wewe sisi hatuna chochote cha kusema. Na labda kaka anaweza kuwa na mengi sana ya kuongea, na tumpatie mic ili aongee mengi, mimi sipo. Asante, karibu.
Asante. Habari za muda huu watazamaji. Kwa nakuja kwa mara nyingine hapa kupresent kundi la wakina dada wa R1 waliopo Marekani. Kwa mfumo sasa hivi nipo kwa kiongozi Mama de Village wa kijiji cha R1. Kwa la ziada tu niseme tu nakuja kumtambulisha mama kiongozi wa kijiji chetu ajue kitu gani wasichana wetu wanachokifanya huko Marekani, kitu wanakifanya, wanawakilisha nini kwenye kijiji chetu, na pia wao pia walipata shauku kubwa kwamba wanachokifanya wao lazima uongozi ujue, uongozi uwajibike, uongozi uhamasishe, ili hali kundi lao lipate kupanua na kufanya mengi zaidi ambao wanatarajia. Kwa hapa tu nikumbushe kusema kwamba au kutambulisha kiongozi wetu Mama de Vile kujua kwamba wakina nani wanaowajibika kufanya misaada yao, kuchangiza misaada yao kwa niaba ya watoto wa kijiji cha R1. Hawa ni wadada waliobahatika kwenda Marekani kutoka R1 ambao wakafanya kundi lao huko Marekani linaitwa WADADA wa R1, ambao majina yao kwa wadada hao sasa hivi bado wapo: Alfonsina Waligala, kuko Zawadi wa klasi ya 10, kuko Brigitte wa Amanya, kuko Bimwana, kuko Bawili wa Ligala, kuko Mary wa Babakechi, kuko Lalia wa Pepe, kuko Sara wa Bapoma, kuko Kiza Toto wa klasi ya 10, kuko Tosha wa Kamarade, kuko Yoze wa Babutembe, kuko Sango wa Bakapaya, kuko Joari wa Babyamu, kuko Gilene wa klasi ya 5, kuko Mwavita wa klasi 20, kuko Adela wa Baba Jafe, kuko Zawadi wa klasi ya 5, kuko Fie wa Kocha na pia kuko Mwavita mwelekazi wa Mzee Saji. Hao ndo wadada wanaojumuika kusaidia ndugu zao jamii yao iliyobakia R1 kwa maana maendelezo, ila pia wanaomba wengine wajiunge ili wafanye mengi zaidi. Asanteni. Hapa nampa mike Mama Devile baada ya kunisikia. Asante. Karibu mama.
Karibu.
Kama jinsi wanenaji wa mbele walivyotoka kunena kutuambia namna gani wadada wa kijiji cha R1 wanavyokwenda kuvifanya na kwenda kunitambulisha kama mwenyekiti wa kijiji cha R1. Ni kweli mimi ni mwenyekiti wa R1, lakini pia kuhusiana na kazi ambayo wanakwenda kuyafanya akina dada wa R1, kwanza cha kwanza ni washukuru sana tena sana sana sana, kwa sababu kwa muda huu ambao tulionao sasa hivi, kwa wakati huu ambao tulionao sasa hivi ni muda mgumu sana, ambao mtu anapokwenda kupitia magumu, ukiwa kwenye shida, unapatwa na msiba, unapatwa na magonjwa, maradhi mengi ambayo yanayokwenda kutukumba ndani ya kambi. Alafu nyinyi kama akina dada wa kijiji cha R1 kujitokeza kusema kwamba kusapoti aidha kuwasaidia watu wale ambao wenye kuwa na mahitaji maalum, aidha watu wanaohitaji msaada, Kiuhakika niseme asante sana, na hata hivyo siwezi nikawataja kwa majina kama jinsi Bwana Kanali alivyowataja kwa majina, labda nitasema kundi la wadada wa R1. Kadiri na gisi mlivyojitolea, kadiri na gisi mmeguswa na kijiji hichi cha R1, kiupande kama mwanamama wa kijiji nimesema mzidi kuwa na moyo kama huu wa kuweza kutusapoti na kuweza kuendelea kusapoti hata wazee wetu wasiojiweza, watu wenye kuwa na mahitaji ambao wanaohitaji msaada zaidi, wenye kuwa na mahitaji maalumu, na pia hata makundi mengine wasiojiweza, makundi mbalimbali, kadiri na gisi kadiri na namna gani walivyotengewa, wenye magonjwa sugu, wajane, kama vitu kama na hivyo. Alafu ambacho ninachotakiwa kukiongea ni kutoa hamasa. Hamasa kwa wakina dada wengine wote ambao wanaishi katika nchi za nje, wakiwemo wenye kuwa Marekani, Australia, Kanada hadi na Sweden. Unayenisikia kwa leo, ambapo utakaposikia sauti yangu hii, ninafanya hamasa ya kuweza kuwahamasisha wakina dada wengine wale ambao hawajapata taarifa hii, ambao hawajajua wazi kama kunaendeka nini katika kijiji cha R1, kwa wale wadada ambao wameweza kunufaika. Kwa hiyo kama umeweza kunufaika wewe, jitahidi afadhali na wewe uweze kuwanufaisha hata na wengine. Kwa kila kidogo ambacho ulichonacho, jitahidi uweze kumsaidia mtu ambaye ana uhitaji wa kusaidiwa. Alafu akina dada wa R1 na ni wengi sana, kama jinsi kijiji chetu kilivyokuwa kikubwa, na ndio hivyo hivyo mlivyokuwa wengi sana sana sana. Na ninajua ni wadada ambao wanaopenda vitu kama na hivi ya kufanya kama vile msaada kusaidiana, lakini chonde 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 chonde, ndani ya kijiji chetu hichi kuna kipindi cha mbele kulitolewa msaada ya kuweza kuwasaidia watu maalum, aidha watu ambao wenye kuwa na shida mbalimbali, lakini katika mfumo wote huo kulikuja kujitokeza sintofahamu ambayo haikuweza kufahamika, na baada ya hapo tetesi ambazo kwa sasa hivi ninazo mimi za kusema kwamba mtu kuliko kumsaidia mtu mwenye kuwa na mahitaji maalumu, afu wewe chukue kitu kwa sababu ya kumsaidia ambaye mwenye kuwa na kitu, yaani utoe kitu kumsaidia mwenye kuwa na kitu. Tunaona kama ni shida sana bwana ndugu mtangazaji. Mimi nina kitu, lakini wewe msaada wako utoe kwa niaba ya mwenye kuwa tena na kitu kingine, na mwenye kuwa na uhitaji yuko pale anasubiri msaada wako ili umsaidie, sijui angalau atibiwe, sijui angalau ale ajisaidie ikiwa amepatwa na shida ya msiba. Pale unajua mtu akipatwa na msiba uwaga yuko kwenye shida kubwa sana, maana hawezi akatoka kwa muda ule. Ni mtu ambaye anahitaji msaada wetu sisi ambao tunaopata, lakini wewe unabadilisha mawazo. Wewe kama wewe mtu unayepata mwenye kuwa nacho, unasema kwamba mimi msaada wangu ambao nitakaoutoa nitautoa kwa niaba ya wale ambao wenye kuwa navyo. Aidha, msaada wetu huu tutakuwa tunautoa kadiri na gisi tulivyo ndani ya kundi letu. Ina maana mimi nimetuma mtu Ulaya, mwingine ametuma mtu Ulaya, mwingine ametuma, mwingine ametuma. Kwa yule ambaye asiyekuwa na msaada Ulaya, asiyekuwa na mtoto Ulaya, ya kwamba yeye mtenge, ina maana utakuwa umefanya nini? Kiuhakika kabisa, mimi kama mwenyekiti wa kijiji, jambo hili ndani yangu mimi, yani sijaliona kama limependeza. Hakika halijapendeza. Sisi hatuwezi tegemea kila siku UNHCR UNHCR, na wakati kuna watu wengine ambao wanaotoka ndani ya kambi wanaojua shida ya kambi, mateso ya kambi hikoje. Mmenufaika, kwa nini na wewe ukose kumsaidia mwenzako? Lakini unasema kwamba mimi msaada wangu huu tukae, sijui ni kundi la watu watatu ndani kwao na kanali, wakipata shida Huu msaada wetu tutume ndani yao, ndani ya nyumba ya Wakanadi. Sijui kwenu kukipatikana shida, msaada wetu huu tutume kwenu. Kwetu kukipatikana shida, na wewe mbona unacho? Kwa nini wewe ushinde moja kwa moja kusafirisha kwenu? Lakini ambacho ninachokisema kama mwenyekiti wa kijiji na ninachokiomba kwa yeyote ule, hata sio kwa akina dada tu, kwa yeyote yule ambaye anayeweza kujisikia, ambaye anayeweza kuguswa na hili, kusema kwamba kule tulitoka Arawani tuliacha familia kubwa. Unajua hao ambao walikuja kutuweka humu hawajatuweka kwamba wamekosa maarifa. Maarifa wanayo kabisa, maana wao walijua kwamba wewe una familia yako, lakini wakakutenga na familia yako. Wewe ukawekwa Arawani, mwingine akawekwa Ade. Kwa nini wasichukue familia yote wasichange pamoja? Lakini wamekuja kutuweka pamoja kwa sababu tuweze kujuana, tuwe undugu, tuwe watu wa ndugu huyu mmoja, na si kutupana, si vizuri. Mwenzako akipata shida, angalau basi msaidie na yeye kwa kile ambacho alichokipata, na kile kidogo ambacho unachokipata tujitahidi kuwa tunakigawana ili tuwe tunakula sisi wote. Si vizuri sana kusema kwamba unapata kidogo ukile wewe mwenyewe pamoja na familia yako. Hapana. Kama Mungu amekuinua ndani ya kijiji cha Arawani, hakikisha kwamba na wewe umewainua wengine ndani ya kijiji cha Arawani. Wewe mkina dada unayenisikia, ambaye haujajua kama kuna kundi ambalo limeundwa ndani ya kijiji cha Arawani, wakiwemo madada ambao wanaoishi nchi ya tatu Marekani, wamejitolea kusema kwamba wao wapo kwa sababu ya kile kidogo ambacho wanachokipata waweze kula na watu wengine ambao waliowaacha nchini hapa Tanzania katika kambi ya Nyarugusu, kijiji hichi chetu cha Arawani. Sijui labda kuna mengine ambayo unaweza ukaniuliza, aidha ambayo inaweza ikaruhusika niweze kuyaongezea, unaweza. Ngoja nirudishe mic.
Asante. Asante. Naweza nikasema kwamba asante sana. Nadhani madada zetu watakuwa wamesikia na wameelewa, na kwa yule yeyote yule ambaye anajisikia kutoa msaada kwa watu ambao aliwaacha huku nyumbani Afrika, hapa kwetu Nyarugusu, yani Tanzania, kambini Nyarugusu hapa. Na pia nadhani mama yetu amemaliza kila kitu, ameongea kila kitu, na mimi tu niseme shukrani sana kwenu, na muendelee na moyo kama na huo, na baraka zibaki kuwa za kwenu kila siku na kila siku. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika kazi zenu ambazo mnazozifanya. Hii hapa ni TWM, yani Tajiri wa Moyo TV, na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede Mr Crown, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.